Welcome back in the building, ladies and gentlemen. Ticket to the Friday Night Live. As I told you and as I promised you kwamba itakuwa ni show moja kali sana leo.
Ndio. Ndi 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 ndi.
Kuna mengi ambayo inabidi tuyazungumze ili tuweze kujua, halafu tujue inaendaje, au sio?
Eh baba.
Mzee mwenzangu, salama?
Ha, ha. Eh bwana, kama kawizi bwana Ngovi bwana.
Mambo yanaenda?
Mambo asipoenda nitaenda mimi mwenyewe mzee wangu. Kwa ndo maana mambo yanaenda, nipo hapa mkali wa hizi kazi kazini.
Lazima yaende, lazima yaende. Tuko na Pilipili Entertainment once again.
Bwana, Pilipili kama wana uchangamfu mimi naweza nikasema.
Aha. Sasa hivi wamemchukua Feisal wanamweka chini yao sasa.
Maana bwana, afu Feisal bwana, mimi kabla hatujaanza kufanya mazungumzo yote, Feisal long time sana tujamuona katika hii mitikasi yetu hii.
Ni takriban kama miaka 10
Bwana,
Yeah.
toka amerelax.
kwa angekuwa mtoto angekuwa yupo labda darasa la 4. Darasa la 4 kwa shule zetu, lakini ingekuwa subiri kwa nikwambie, la 4 kwa shule zetu, ila kwa shule zenu nyinyi kidogo hapo mmechangamka, mngesema ipo grade 4.
La nne. Ah. Yeah.
Kwa sababu mara nyingi wanaanzaga na miezi 6. Umeona bwana, wanaanzaga kwa watoto watoto kidogo.
Nakumbuka ngoma enzi hizo ni yeye na Baby Madaha way back kabisa yani.
Bwana, kwani hii mimi natamani atupe kapela kidogo au DJ Day anaweza kawa nayo labda tuwakumbushie.
Atupe yeye ili tujue kama bado, unajua miaka 10 ni mingi.
Vocal lipo lile lile.
Miaka 10 ni mingi sana.
Mingi ya kutosha kwa sababu mzangu Steve Nyerere anaongea sana kwa sababu ya vocal.
Tusikie.
Usikute labda vocal ipo namna gani.
Show what you get, show what you get.
Mzangu Feisal.
Hamna kabiti hapo mjomba, niteleza nao.
Asa kakapela, ujue
Sisi tunataka kapela.
Acapella.
miaka 10 ni mingi, kuna watoto wengi ambao walikuwa wadogo wadogo kipindi hicho miaka 10 nyuma walikuwa na miaka 6, sasa hivi wana 16, wengine wana 18.
Shika mic zetu.
Tupe ladha mkali wangu.
Yeah. Yo, it's party and liquor. Let's mass appeal, a criminal fat to express with the skill. We've slaughtered, we bleach, murder kwa mida ni muda kwa moshi wa shada. Wasaliti ni Yuda, sentence huleta maneno. I told you at the first, I'm a revolutionary hip hop, and this is what I'm giving you.
Shit.
East Africa, it's your boy Feisal, and this is a comeback.
Aha.
I'm in the building with my homeboys here, and it's gonna be wicked.
Oh yeah. Chichia.
Kwa nini mmemweka Feisal 10 years ili kuweza ku come up naye leo?
Kwa sababu tumeona still ana kitu. We saw something.
10 years.
Yeah, 10 years.
Yani ya
Miaka 10, unajua
Mm.
kukaa benchi.
kumkalisha msanii bench miaka 10 na kumpa nafasi time hii. Mimi nataka nijue kwa nini. Kama mliona kitu, kwa nini sio mitatu minne huko?
Actually kulikuwa na mwingiliano wa mambo hapa katikati, so ili kuweka mambo sawa ndo maana imekuwa 10 years.
Sisi story ambayo tunayo ni kwamba Feisal hakuwa sawa hapa katikati hapa.
Ndio.
Yes.
Yani kwamba au tuambie wewe, tuhadisie wewe ni nini ambacho kwa kinaendelea ndani ya hiyo miaka 10 bro.
Kikasababisha ukimya wako wa kutosha tu. Maana miaka 10 ni muongo wa Kiswahili, muongo mmoja au nini ni?
Lakini kwenye hiyo story kuna madawa na nini aliathiri maisha. Yeah, tell us about it.
Kuna mambo ya madawa.
Tuambie.
Yeah, tell them, tell them.
Ngoja tuambie.
Okay, sawa.
No, actually, I have a small story. Siwezi kuambia in particular the whole of it, lakini small tu sehemu ambazo tuliteleza. Now we back on focus. Tunamshukuru Mungu. Ni masuala ya madawa, unajua, I was addicted, real addicted.
Oh yeah?
Unajua, yeah, real addicted kiasi kwamba I would not do anything. Siwezi kwenda kwenye creativity, siwezi kwenda kazini. Unajua ni mtu fulani ambaye yani sijui nikwambie dalili za kukata tamaa. Unanielewa? Lakini end of the day nimekuta watu wamenipush, wamenipa strength, wamenipa hope. Yeah, wameniambia man, njoo tukujaribu tena, if you can do something, we'll give you a chance.
Ni nini ambacho kilipelekea wewe kuanza kutumia madawa? Ilikuwa ni stress au ni pesa mingi, maisha mazuri, ilikuwa ni nini?
Au ushawishi wa wanawake labda, washikaji pia.
I don't know, yani naweza nikasema ulimbukeni fulani hivi. Unajua yani utaka kujifananisha na mtu fulani while we living in Africa, right? And our this maisha yetu ukiangalia abroad na huku Africa we different, right?
Yeah.
Ni viujinga ujinga tu vya ujana fulani ambavyo vinakupush, unakuta unajisahau, unajua zile.
Kuna vijana wengi ambao wakishaanzaga huko ni ngumu sana kutoka.
Ndio.
Tumeona wasanii wengi sana ambao wamejaribu kusaidiwa lakini bado wamestuck kwenye madawa na mpaka leo ni ngumu.
Kweli.
Wewe ni kipi ambacho kilikupa moyo na motisha kuweza kusema oi, it's time?
Unajua kwanza katika uraibu wangu wa maisha yangu ya kiteja nishashuhudia kwanza mwanangu anakufa mbele yangu.
Bwana we.
Unajua zile, yani kiasi kwamba watu hawana kitu afu ukaingia road kajaribu kuforce, alafu katika kuforce nini watu wameisha naye yani mbele yangu.
Watu wameisha naye.
So unakuta vitu kama vile hivi, kana sasa hii that's him, what it comes to me, you know what I'm saying?
Ni shy.
Why don't I stop this life that I'm living right now?
Nani aliyekupa nguvu ya wewe kuacha?
Bwana TY.
Kwanza kuna yani kwanza ni mimi mwenyewe.
Pilipili au familia? Yeah.
Unajua I can't talk of Pilipili, I can't talk of my family kwa sababu they were not in the pain I was at that moment. Unaelewa eh?
So mimi kama mimi kwanza I was stressed off, pissed off, I was a big star ambaye nilikuwa ninaishi on billboards, you know what I'm saying?
Yeah man.
And suddenly I'm in the ghetto where I could not even change a t-shirt or change a rubber
Yeah man.
Okay.
chini, you know what I'm saying?
Yeah man.
Okay.
So it was myself who motivated myself to kuachana na.
Mnaona nini kwa Feisal? Sio rahisi sana kumwamini mtu ambaye ameshaingia katika mambo ya madawa na kusema ameacha, ame come clean. Ni nini ambacho nyewe mnakiamini kwa Feisal haswa?
Kwanza jinsi alivyokuwa na sasa hivi amebadilika sana sana. Kwa sisi ambao tunamfahamu tunasema Feisal ameachana kabisa na hizo vitu. So yeah, na potential ambayo tunaiona kwake ndio maana mpaka sasa hivi tupo naye na tumekubali kuingia naye mkataba tena kwa mara nyingine. So kuna kitu, unajua kitu ambacho hakisemeki, eh?
Yeah.
But we saw something.
Ina take time sana kwa mtu kuweza kuprove kwamba ameacha. Ni nyewe miaka mingapi ambayo mmeitumia kuweza kusema, you know what, Feisal is clean now?
Kwanza alikuwa huko kama miaka 4, not miaka 10 yote, miaka 4, then akaenda rehab, akarudi. So kwenye ile miaka 4 mpaka ametoka, amerudi, tumekaa naye almost 5 years. Unajua sasa hivi huyu hapa. Unajua mtu ambaye anatumia huwezi kukaa naye siku nzima asubuhi mpaka jioni alafu hajatumia.
Kama it's time.
Lazima atapata losto.
Lazima atapata rosto. Sasa unakaa naye hata one week, one month.
Feisal, 10 years kuna wasanii wengi wamezaliwa hapo, wamekufa, wakazaliwa, wakafa,
Huyu ameacha.
Wengi tu babangu.
wakapotea, wengine wamesustain mpaka leo.
Ndio.
10 years ni miaka mingi sana. Na vipi wewe mzee kwenye muziki? Are you gonna keep up? Utaweza ku keep up na hawa vijana?
Yeah, I'm gonna keep up.
Mike, Mike.
Mike kidogo mzangu.
I'm gonna keep up. I'm gonna do my level best, my level creativity. This is what God gave me to do, you know? Nimejaribu kufanya kila kitu, but man, music lives in me. The spirit of it, I can feel it even inaongea sometime na mimi. These kids can't tell me nothing. Man, I'm a revolutionary, you know what I'm saying? I came from the gutter and I started from nothing and I nikaufanya ujinga wangu.
They can't tell him nothing.
Now with this energy that I have right now, it's back to back music. It's good music.
Okay.
Expect that from PMM, Pilipili Entertainment, you know what I'm saying?
True that.
Yep.
Chei, bwana Feisal bwana, mimi naomba kutaka kujua bwana, ujue kuna watu walishaipataga nafasi kama yako, umeona bwana, walishatumia drugs, umeona bwana, baada ya kutumia drugs wakaenda rehab, wameenda rehab wakarudi wakawa clean au vipi bwana, baada ya kuwa clean wakaishishi muda kidogo, alafu baada ya muda wakarudi kule kule. Mimi naomba leo uongee na mimi, unaongea, naomba uwaahidi wa Tanzania bwana, na wewe tutegemee kama yale wale wengine ambao wameenda rehab sasa hivi wamerudi tena kupiga makadanche, au kwamba wewe ni clean moja kwa moja kwa moja.
Tanzania.
Bwana, mimi naomba uahidi wa Tanzania.
Unajua
Weka mic vizuri mzangu, uahidi wa Tanzania.
kuahidi wa Tanzania, I don't know what tomorrow might bring, sawa? But I promise Tanzania people, I want to be an ambassador kwa mateja. I wanna start, yani nataka nianzishe formula yangu, tuanzishe yani shule ya misingi, tunatoa nini, unajua tunatoa elimu kuhusu madawa kwa sababu hamna kitu kama hicho.
Elimu. Ndio.
Ukiangalia Tanzania yetu hii, vijana wanasoma shule ya misingi, sawa, wanapata kitu fulani, lakini hawapati elimu ya madawa, elimu ya pombe, elimu ya nini, unajua?
Sure. Sure.
So campaign kama hiyo, kama watatokea wadau au sio, ambao wanaweza wakatusupport, tunaweza tukaingia shule ya misingi tukaanza kuwa sharpen watoto wale mapema tu, ili wajue kabisa kwamba huyu jamaa alikuwepo, lakini 10 years and is back, hiyo huwezi jua, that's my golden chance. Lakini maybe you unanisikia sasa hivi, you don't have that chance,
Yeah man.
Okay.
so sio pa kuingia huko.
Bwana, sema hilo swala la
True that. Hawa jamaa wameinvest pesa mengi sana
pilipili hao.
Mingi mingi mingi.
kuweza kupromote na kumanage na kupiga kelele. Pia tumepata nafasi ya kusikiliza ngoma ambayo ni mpya kutoka kwako ikiwa ni kama comeback.
Ndio.
Tumesikia utofauti sana mkubwa wa Feisal wa zamani na huyo ambaye sasa hivi. Je, ni nani ambaye yuko behind kukuandikia au ni wewe mwenyewe unaandika mwenyewe? What's up?
You know me, I rap my music. I do rap my music mwenyewe, lakini this time, man, nimeamua ku share, ama ni mtu ambaye nikija kazini ni mbinafsi. Kwanza nikiwa na record sitaki mtu studio.
Okay.
I want me na producer tu.
Bwana.
Yeah, lakini baadaye hizo characters zimekuja kuchange nini, kwa sababu nimeona, no, why should I not share?
Mtubee.
These are my people, hawa ndo wata support kazi yangu.
Kweli.
So bwana, sema hiki hapana, andika hiki hapana, melody inapendeza. So nikawa nawasikiliza huku na jaribu na creativity zangu, out of the day imekuwa
Okay.
Sawa, ni time ya kupress play kile ambacho kimeweza kutufikia baada ya miaka 10.
Maana tusiwe tunaongea ongea tu, inabidi na watu wajue.
Sasa tunaongea tu maswali haya tushamaliza, tuone sasa ili maswali mengine pia yatoke huko.
Babangu, ngoja tucheki mzigo mpya wa Feisal huyu hapa kutoka Pilipili Entertainment baba.
Press play. Okay, sisi binafsi kama jumba
Ndio.
la burudani East Africa na redio pia kibiashara zaidi, sisi tumempitisha.
Ndio. Television. Tupo hapa. Msimu wake huu. Ah, nani sasa?
Asante sana. Thank you very much.
Nitakubambia, bambia.
Tumeona wasanii wengi sana wakikaa miaka 10 kurudi wanarudi na mandazi mengi sana. Nyashinski aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu wa miaka 10 takriban, lakini akarudi vizuri na ngoma kali.
Akarudi kweli.
Hii ndio level ambayo tunayozungumzia sisi ya comeback, video kali, ngoma kali pia.
Tunataka hivyo.
So congratulations kwako na Pilipili Entertainment.
Na unaendana na wakati.
Asante sana, asante sana.
Una feel vipi mzee?
Nitakubambia, bambia.
How do you feel kufanya kitu kizuri na unaona kimekubalika?
Nitakubambia, bambia.
Actually, mimi mwenyewe I'm proud of myself.
Ndio mzee wangu.
I'm proud of East Africa. I'm proud of every media in this country. Kwa sababu bila wao mimi siwezi kusonga. So I'm not perfect, au sio? So sometimes we sleep, we make mistakes, and kizuri tu when you just know what you're doing and your focus.
You're in your bag. Mlituahidi wasanii wanne.
Yep.
Huyu ndo wa pili eh?
Huyu wa pili.
PMM.
After 2 weeks you'll see me here kama mtanipa tena chance.
Sisi tupo wazi kwa ajili yenu.
Sisi
Wow.
Yani ni bamba to bamba.
kwenye jambo la kheri na muziki mzuri.
Sisi tuko wazi kwa ajili yenu.
Jambo la kheri na muziki mzuri.
Mkiendelea kutuletea chupa kali kama hizi, ngoma kali kama hizi, sisi tupo.
Sasa unajua Pilipili kwenye production, eh? We never failed.
Na mimi
Final ilikuwa ni video kali. Hii pia ni video kali. Ina maana ya tatu pia inatoka kwa director huyo huyo.
Yes, same director.
Ni nini ambacho mnamwamini?
Actually ya tatu no, inatoka kwa director from Cameroon.
we.
Hatari.
Bwana,
Ah? Nisikwambie mengi.
I can't wait hiyo. I can't wait.
Ni miaka 10 yote ulivyokuwa umerelax. Mimi nazungumzia swala kama kurelax. Ni wasanii gani ambao ulikuwa unawaangalia na unasema oh this huyu jamaa ananipa motisha mimi kurudi?
Wengi, wengi sana, wengi.
Couple of names.
A couple of names. I got Bill Nass, I got that kid.
Bill Nass.
William Limo.
Yeah, I got that kid ambaye anaitwa, anajiita Kaunani, anajiita, huh?
Country boy. Country boy.
Ni country boy au?
Country Boy, exactly.
Gaddafi one more time baby.
Yeah. A lot of people used to inspire me. Yeah, wengi sana. Most nani huyu, nani Mavoko, nani, a lot of them, man.
True that.
I love all these Tanzanian artists, man.
Oh yeah, they love you too, bro. Welcome back. New fan base ina maana unatengeneza na ile old ambayo ulikuwa nayo, so congratulations to that.
Thank you. Thanks very much.
Kwa kumalizia tu, Pilipili, promises, make them promises. Kama mlivyo promise last time mmeweza kudeliver, what are you promising us this time?
Tuna wa promise kwamba wa stay tuned, Watanzania wa stay tuned kwamba vitu vizuri vinakuja. What we need is their support. Tunahitaji support yao sana. Tunaamini kwamba wanahitaji new faces. Japokuwa wengine hawatasema, lakini they need new faces. So tunawaletea watu wapya.
Tumeona managers wengi sana wakiwa wa kike, msanii huwa wanafaulu vizuri sana. Tumeona Seven, tumeona yule manager wa nanili, is it Mbosso or something like that?
Ndio huyo huyo.
Yeah. Sasa hivi ndio imekuwa ndo style sasa hivi eh?
So style, unajua zamani watu walikuwa wanaweka sana wanawake nyuma, lakini wanasahau kwamba wanawake tuna potential sana.
Au mna convincing power.
Yes, you're right. Tuna convincing power, yes.
Au pia unajua mimi nikimwambia huyu jamaa wana
Strength of a woman.
Strength of a woman, yes.
njoo studio anaweza asinisikize, lakini labda ukimpigia wewe unaweza bro, give us tupe performance kwenye hiyo ngoma.
Lakini yes.
Oh, gonga tena bambia hapa.
Nitakubambia bwana. Mimi naomba nitakubambia, bambia.
Feisal is doing something for moments.
Hey.
Tupate kuona kama energy pia imerudi within 10 years.
We, nitakubambia.
Yeah, energy.
Shuka chini, let's go, let's go.
Amsha, amsha.
Cheer.
Many, many blessings. Hebu nioneshe tu msimamo, usijifanye jambo nijute, niombe po. Uzuri wako tu umenikabako, unafanya kuwaze kichizi zaidi ya do. Nimeota ushindi, kuwa tajiri kama Bill Gates, na hiyo miruzi mingi. We mrembo sikupotee, ukuje kwangu hamna so kigori, Nishatuliza body, you wanna talk, talk, shorty. Let's talk love stories. Nitakubambia, bambia, eh. Oh yeah. Nitakubambia, bambia, eh. Oh yeah. Nitakubambia, bambia, eh. Oh yeah. Nitakubambia, bambia,